Kamkubwa kwema?
Kwema, habari?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Wanakuita nani?
Wananiita Mlugulu.
Ndugulu. Wewe shabiki wa timu gani?
Mi Simba.
Simba Sports.
Naam.
Eh bwana, muondoka na alama tatu dhidi ya Singida. Kwa ujumla mchezo mwenyewe uliuonaje kwanza?
Mchezo ulikuwa 50-50 kwa sababu mechi kati ya Singida na Simba haikuwa mechi nyepesi. Siku zote zinakuwa ni mechi ngumu sana. Ni mechi ya kukamiana na maneno kabla ya mechi. Kutokana na Simba jinsi walivyojiandaa imepelekea kuchukua hizi pointi tatu zote.
Lakini kuna matukio ambayo yametokea, wanasema mmebebwa bwana, kwamba zile penati wewe hujaona?
Inawezekana kwa sisi kwa ajili ya Usimba na Uyanga inapelekea wengine wanaamini penati, wengine sio penati. Lakini ukiangalia zile momenti zote zilizotokea ukizifuatilia hamna penati, ni ujanja ujanja wa baadhi ya wachezaji wa kigeni. Wanajua hapa nifanye nini kwa wakati gani nimdanganye refa. Endapo refa atapepesa macho moja kwa moja ataipatia hasara timu pinzani.
Kwa hiyo unaweza kusema kabisa kwa moja kwa moja refa yuko sahihi kabisa wa leo.
Moja kwa moja refa yupo sahihi.
Ah, mpira umeisha bwana, sio goli. Maana unaona kama ulishtuka hivi. Ulishtuka kwa nini? Ulifikiri kwamba wameshasawazisha?
Ndugu yangu ni pressure.
Yeah.
Kwa sababu ukifuatilia Singida ni timu fulani ambayo nyuma wana watu wengi.
Ndio. Kwa hiyo mtaka kusema lile tawi kweli jamani, leo sio mmecheza mchezo wa wazi kabisa.
Mimi sitaki kuamini ni tawi kwa sababu ni timu yenye nembo yake.
Ndio.
Ni Singida Black Star.
Ndio.
Ni timu ambayo ina mwekezaji wake. Mimi sitaki kuamini.
Yeah.
Ila watu tunaamini kama ni tawi kutokana na mdhamini wa ile timu.
Jibusti.
Jibusti.
Kwa Jibusti anatoa mashaka.
Jibusti ina sio mashaka. Ipo tunaiweka kwenye alama ya kiulizo. Kwa nini Jibusti zaidi ya timu 4, 3, 5? Kwa nini Jibusti, Jibusti, Jibusti tu?
Lakini vipi namna kikosi cha Simba kilivyocheza umekionaje? Unaendelea kuridhishwa na namna performance ya timu yako?
Ya. Kikosi kinapambana.
Ndio.
Performance siku hadi siku inabadilika.
Ndio.
Tofauti kabla ya dirisha dogo kuanza.
Ndio.
Timu inacheza utamani kwenda kuiangalia. Inapiga mipira mirefu.
Yeah.
Lakini sasa hivi timu inagusa inaachia. Inagusa inaachia. Unaona? Sasa kutokana na hilo tunaona kabisa kuna mwanga mbele.
Ndio.
Mimi mwaka huu sitarajii makubwa kwa Simba. Kwa kweli sitarajii makubwa.
Yeah.
Ila makubwa nitatarajia mwakani.
Umemwona Elie Mpanzu?
Elie Mpanzu nimemuona.
Yeah.
Karudi kwenye mechi muhimu.
Yeah.
Hakuna mechi muhimu ukitoa Yanga, Azam.
Yeah.
Mechi nyingine muhimu ni hii ya Singida. Ni mechi muhimu sana.
Mchezaji gani amekuvutia sana kwenye mechi ya leo?
I say wachezaji wote wamenivutia kwa sababu siwezi kutaja mmoja mmoja kwa sababu wote wamecheza juu ya kiwango chao.
Ndio.
Yaani ni perform, mtu anaoingia unamkosoa kocha, kwa nini kafanya hesabu?
Yeah.
Lakini akiingia kuna kitu anaenda kukuonyesha. Unaona kafanya juu, kila mchezaji anapambana na timu yake. Na kweli hii Simba sasa hivi imerudi.
Mwangosi mmepigwa pale.
Mwangosi unaweza kusema tumepigwa au hatujapigwa.
Yeah.
Wenzetu kule kuna mchezaji walisema mlisi wa fulani, lakini ana marasta, walisema mlisi wa fulani. Kinachofuatia sasa hivi wanasema wamepigwa. Yule ni mchezaji mzawa, tuna uwezo wa kumnyofoa muda wowote. Hatuna hasara au tunamwacha ajifunze kutokana na wenzake.
Yeah.
Na Mwangosi sio mshambuliaji Simba waliomtegemea. Kuna washambuliaji Simba waliowategemea ambao wameingia kwenye matatizo. Umesikia? Kwa hiyo Mwangosi amekuja badala ya wale kuingia kwenye matatizo.
Zungumza sana mashabiki wengine wa Simba.
Mashabiki wa Simba naomba tujipe moyo. Hii ni timu yetu na tuendelee kuiunga mkono. Tuna imani mwisho wa siku tutafika tunapotakiwa kufika.
Mimi nikushukuru sana.
Asante kaka.